yangu, nimekubali vipimo viwili, ni mimi sasa, lakini usinilazimishi au usinishawishi nikubali kitu ambacho sikielewi. Unachotakiwa kufanya ni kunielimisha kwa hoja, kwa tafiti, ni kuelewe vizuri zaidi kuwa hichi kipimo kiko sawa. Lakini tumeambiwa, sikumbuki ni tarehe gani uchaguzi wa serikali za mitaa, na wakubwa watatueleza wakati wa diwani na wabunge na wakubwa kabisa. Ushauri wangu ni mmoja tu, tafuteni watu wenye matumizi akili madhubuti, watasaidia kuzungumza hoja kwa hoja. Msitafuti watu wapiga makofi tu, ndiyo, msitafuti watu wa namna hiyo. Mtakuja kuwalaumu watu wanaowasaidia, mnawaacha watu wanaoangamiza kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo kwa swala la vipimo, mi naamini hivyo na naelewa hivyo. Na cha mwisho katika hii nukta yangu ya tatu katika swala la vipimo, jamani, hata kama sisi hatukwenda shule tunakubali hivi boksi moja kama hili hapa, kwa akili ndogo tu ya darasa la kwanza au chekechea, huko la tatu la nne huko labda utakuwa na akili nzuri kidogo. Turudi huku chini kabisa, unaenda dukani unanunua box, maji yana tarehe yake, kipimo kina tarehe yake, pamba ina tarehe yake. Jamani, mbona tuheshimiane? Huu ni uzuzu. Sasa kama unaona wewe ni sawa, ni wewe, na unaruhusiwa kufanya hivyo, kwa sababu mimi simlazimishi mtu kunitafuta au nikamwambia mtu anitafute. Mimi nafanya ninachojua, nafanya tafiti zangu kwa faida yangu, kwa faida ya ndugu zangu na jamaa zangu na Waafrika kwa jumla. Sasa una hiari kula karanga, una hiari kula kitu ambacho sicho, una hiari kutumia kipimo sahihi, una hiari kutumia kipimo cha hovyo, kwa sababu wewe ndio mwenye hiyo changamoto, si mtu mwingine. Sasa usimlazimishi mtu mwingine akubali kitu ambacho hakiingii akilini mwake. Muelimishe kwa utaratibu mzuri, kwa lugha nzuri, akielewa.